Wapenda nao, na kwa mara ya kwanza kabisa nimetoka na mke wangu. Sipendi mke wangu kuonekana onekana sana mama yake na Ruby, lakini still zipo siku zake ambazo ni muhimu na yeye kuweza kuparticipate, kuungana kwa pamoja na pia umma umuone. Yeah, so I'm happy for that.
Baba Levo umependeza sana.
Kupendeza, nimshukuru sana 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 Suti Bega ambaye ndo amesababisha hivi, lakini pia niwashukuru Magic Builders International. Wao pia wamewezesha hali hii. Yeah.
Mke wako amevalishwa na nani, Baba Levo?
Nasema ni Magic Builders International ndo amewekeza hapa, lakini mimi nimevalishwa na Suit Bega.
Sawa, wakati unaingia hapa shangwe limekuwa jingi sana. B Levo, B Levo.
Ni kawaida, unajua babake na Levo ni kawaida. Unajua mimi ndo mtu pekee ambaye nina msimamo, naweza nikasimamia kitu na mpaka kikawa. Umeelewa vizuri? Ni tofauti na watu wengine. Umeona watu wengine ni kama anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe, analilia kodi milioni 2, milioni 2 ambazo sisi tunazitumia kwa ajili ya kununua chakula cha bata nyumbani 2M. Yeye analilia apewe na Harmonize alipe kodi. So that is, na hayo ni matatizo makubwa sana. So mimi niseme wazi, watu wasimame kwenye misimamo yao, lakini pia ni waambie Wasafi waache kupokea watu bila kuwakagua. Watu wengine sio wazuri. Diamond sisi tunamtegemea kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Unasogeza watu wengine ni wahovyo, watakuja kumdhuru, mwisho wa siku tutakuja kukosa sehemu ya kushika, tutakosa sehemu ya kula, au sio bwana? Kwa sababu kwa ninavyomuona hbaba, ninavyomuona, ukimpa milioni 4.5 anaweza kumuua hata Harmonize. Yaani ukimpa milioni 4.5 ukamwambia hbaba, hii hapa milioni 4.5 kammalize Harmonize, anaweza. Kwa jinsi ninavyomuona njaa inavyomzunguka. Umeona bana? Yes. Yeah.
Yeye ni mmoja tu ambao amealikwa pia usiku wa leo, unategemea kumuona?
Mimi sitegemei kama akija aje, lakini still anaonyesha ni mtu ambaye amevurugwa, ni kama mtu amevurugikiwa. So kwa mimi I don't care about that. Yes.
Sawa, Baba Levo umesema kwamba hbaba ni mtu wa ovyo na Diamond asipokee watu wa ovyo, lakini wewe ulionyesha mtu ambaye una ushawishi haje pale na ukasema unatamani hata kufanya naye collabo. Labda alikuja pale kisnitch au kuna vitu ambavyo vinavyoendelea.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ukijitekenya au ngoja ukitutafutia sababu, sisi tunakupa sababu. Ndio tulivyoumbwa. Ukitutafutia sababu, ukitafuta sababu ya kumshambulia Baba Levo, anakupa sababu ili umshambulie. So that is, kwa kifupi ni kwamba maamuzi alikuwa ameyajaribu kuyafanya, yalikuwa ni maamuzi mazuri ambayo yangeweza kumsaidia huko mbele katika maisha yake, lakini kaja akapewa sijui milioni 1.8 lakini karudi tena kawa ni mtu ambaye ana haha, ndo tafsiri ya neno muhaho, ndo yeye. Umeona kwa that is yes.
Baba Levo ni mtu gani? Mnazingatia kitu gani mtu kuja upande wa Wasafi? Yani
Mimi simzingatii mtu chochote, cha msingi mtu awe shabiki wa timu ya Wasafi au anampenda Diamond, anapenda wasanii wa Wasafi, huyo ni shabiki bora. For all in all, I'm good, nimefurahi. Let go tukaangalie show. Mahaba ni nini?
Bana, hebu zungumza.
Sorry, Baba Levo, before hajaondoka, nataka tusikie sauti Mama Ruby. Hatujawahi hata siku moja, leo mara kwanza umekuja naye Baba Levo.
Eh, Mama Ruby.
Salimie tu Mama Ruby.
Mama Ruby
Atusalimie mama.
Waambie mambo zenu.
tusalimie.
Ruby, mambo poa mzima.
Poa, inakuaje?
Ni kitu gani ambacho una enjoy kutoka kwa Baba Levo?
Inatosha, mnatoka nini?
Kidogo tu.
Aongeaje? Nimemkata ulimi.
Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.